Ya kwenda kufungua. Ni kipi ambacho atakwenda kufungua? Alipewa ufunguo kwenda kufungua benchi ama atakwenda kufungua kitu gani hapa? Mimi na wewe hatuweze tukafahamu ni kwamba anakwenda kufungua kitu gani zaidi sana, lakini mwamuzi amekwisha kukaa na yeye hapa katika harakati ile ya kusema kwamba ni kitu gani ambacho anakwenda kutamani nani kwenye goalkeeper. Bila shaka ni Deza ambaye tumezoea mara nyingi sana akifanya mambo haya ya kutoa penalty kwa muda wote, lakini hapa tunashuhudia vita vikali Abetro dhidi ya Bilombe. Nani atakwenda kuweka mpira huo kwenye nyavu? Je, Deza atafanikiwa kabisa na yeye kwenda kutoa mpira huo usiingie kwenye nyavu zake? Tushuhudie vita hii hapa. Hii hapa ni MBL Online TV na mimi ni mtangazaji wako Braziliano kwa Tomeo Sido. Muamuzi ni Modest. Full penalty zimefikia, ni full penalty. Mwalimu naye akizidi kumwambia Venus kwamba unajaribu kukaa vizuri. Kipenga cha moto kimepulizwa. Utulivu kwake Deza ndio hali ya kawaida. Fisto amerudi hatua kadha, ameangalia, where you going? Niokote Deza alipopelekwa na Fisto. Fisto, nyavu zimekubali. Goli la kwanza kwa Ndondo Cup. Na bila shaka mwalimu wa Friend Ndondo amemwinua mchezaji nambari 3 mgongoni Yaju, moja kati ya wanyota wa timu ya Chipukizi, ambapo ni vita inapigwa kati ya Chipukizi na Diwani. Venus kwenye ulinzi mlango anakwenda kulinda mlango wake vizuri, anajaribu kukataa hapa. Mwamba alishika kiuno na mwamuzi akapuliza kipenga chake, si cha moto si cha baridi. Amerudi hatua kaza Yaju na kuangalia wapi atakwenda kuweka mali. Je, atafanikiwa? Goli imewekwa kwenye nyavu. Matokeo ni bao 1-1. Hatimaye vita imekwenda kuhamishwa kabisa. Vita imerudi kwake Mikalose kutoka Alliance. Ni vita ya Alliance de Force dhidi ya AB3 AB ya nyuki ya kumbatiwe. Tumekwisha kuzoea kumuona Deza akifanya mambo kama na haya kwa muda wote, lakini kwa siku ya leo ni kipi ambacho atakwenda kukifanya Mikalos akiambatanisha kabisa na Deza? Ndondo Cup amepuliza kipenga cha moto, mwamuzi amerudi hatua kaza na kupuliza kutulia. Amehamishwa tena kwa mara nyingine. Deza hakuiona hii, ameyumbishwa yumbishwa tu kidogo na nyavu zikakwenda zikakubali. Niokotea Deza kule alipopelekwa. Hapa kuna cha papa wala mama. Hii ndiyo fainali za kibabe, fainali za moto. Bila shaka muamuzi aiza mwalimu wa timu amemwinua Dennis kutoka CD3 Ghetto. Hatujui ni kipi atakachokwenda kukifanya Dennis kutoka CD3 nambari 5 mgongoni kutoka Friend Ndondo, ndiye amepewa dhamana ya kwenda kucheza penalty ya 4 ya mchezo, ambapo itakuwa ni penalty ya pili kwa upande wa Friend Ndondo. Amerudi hatua kaza, Venus akizidi kumwangalia Dennis ni wapi atacheza penalty. Kipenga cha mwamuzi amekipuliza na kumwambia kwamba cheza penalty. Mwamba amerudi bila shaka akimwangalia Venus wapi ataweka mali. Amerudi hatua kaza na kucheza, akamdanganya, amedanganya. Wow, save! Amefeli! Mission imekuwa impossible. Venus akimoja, mbili, tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka. Mambo mzazi. Venus alizidi kuwapeperusha mashabiki na kuambia kwamba nimesimama mimi kama mimi. Dennis kutoka CD3 Ghetto Boys, penalty imefeli. Hatimaye penalty ya 4 ambapo ni penalty ya 5 kwa mchezo wa siku ya leo imehamishwa kwake Grade kutoka Bilombe. Grade amewakilisha Bilombe ipasavyo. Tutakwenda kuangalia Grade ana nini. Ni vita ya Bilombe dhidi ya Abe. Bilombe anazidi kwenda kupiga vita hapa na Abe. Grade akipambana na nahodha Deza. Kipenga kimepulizwa. Grade, Grade, wow! Deza save! Grade amekwenda kushindwa kuweka mali. Penalty ya 5 haijakwenda hata kuchungulia.
Deza alikwenda na kuinua mpira. Watu nje wakishangilia Deza save. Ni penalty ya sita ya mchezo ambapo Friend Ndondo walimuinua Pogba, amepandisha kipenzi chake misili ya Aziz Stefano, amepandisha kipenzi chake misili ya Stefano Aziz, na alipewa nafasi ya kwenda kucheza penalty ya sita ambapo itakuwa ni penalty ya tatu. Ya kwanza Yajo alikwenda kuweka kwenye nyavu, da Dennis alikwenda kushindwa. Pogba na yeye je, ataweka penalty wapi? Kipenga cha moto kimepulizwa. Filimbi kutoka kwa mwamuzi imekwisha kulia, amerudi hatua kaza na ameweka shoti. Oh, mama mzazi, Nyokotea alipopelekwa Pogba alisema kwamba mimi sija hapa kwa kufanya mitani, nimekuja kuwakilisha kwamba Friend Ndondo inazidi kwenda mbele. Ni goli limekwisha kuingia. Penalty nyingine kutoka Alliance Evariste. Ni penalty ya saba ya mchezo, lakini ni penalty ya nne kwa upande wa Ndondo Cup, ambapo penalty moja kutoka kwa Gradi alikwenda kaferi, na sasa ni penalty kwake Evariste. Vita imehamishwa Alliance na Beye. Kipenga cha moto kimepulizwa kutoka kwa mwamuzi Modeste. Evariste amerudi hatua kaza. Watu macho kwake Deza. Wow! Imegonga nyuzo, imekataa kuingia kwenye nyavu za Deza, imekataa kuingia. Evariste alishika mikono yake kwa kichwa kwamba sijaamini. Mpira ulikwenda kugonga kwenye nguzo hapo pembeni ukakataa kuingia. Matokeo ni bao 2-2, penalty moja faida kwa Friend Ndondo, ambapo ni penalty inakwenda kupigwa na mchezaji mrefu sana kuliko wote, nambari 14 mgongoni kutoka, bila shaka ni mchezaji kutoka Abeye huyu. Dezadi kwenda na akamwambia kwamba kila laheri, si kila wote ambaye atakwenda kufika mbinguni. Hata jina la mwamba hapa kwenye kitabu changu limekwenda kukosekana. Kumrazi wakaaji wa pale Abe Abe, mtoto wenu amepewa zamana, ni mrefu mno, ambapo kimo chake nikikilinganisha hapa sijui. Amepewa penalty ya 8, ambapo ni penalty ya 4 faida kwa Friend Ndondo. Ameamua kurudi na kucheza penalty, alimuhamisha golikipa Venus. Imekuwa ni bao la tatu kwa Friend Ndondo. Alikwenda na kumnyanyuliwa. Penalty ya 5 imehamishwa kwake Omari nambari 15, ukuta wa chipukizi Omari. Bila shaka hii ni dabi ya mapenalti kwa upande mmoja tunaweza tukasema hivyo, kwa sababu hawa majamaa Deza ambapo ni golikipa ametokea pale Abetra, na atakaye kwenda kupiga penalti hii aiza mchezaji Omar ametokea pale chipukizi, na hao watu ni kwamba kule kuna vita vikubwa ambapo likipangwa dimba kati ya chipukizi na Abe ni kwamba moto inapigwa, kipenga cha moto kimesikika. Omari amerudi nyuma, wakisikia mashabiki wakidai kusema kwamba Deza save. Where you going? Plafo imewekwa hiyo juu kwa juu, ni goal, limekwisha kuwekwa bao. Penalty ya ushindi kabisa amechukua mwenyewe nahodha Deza. Deza ndiye atacheza penalty ya 10, amerudi hatua kaza. Endapo ataweka penalty kwenye nyavu ni kwamba kwa mikono zaidi. Mama Deza na Venus. Deza akaangalia Venus yuko wapi? Wow! Finally! Mwisho Friend Ndondo ameibuka kuwa washindi wa mchezo. Levi alipiga sarakasi.
Walishangilia kwa kishindo penalti ya mwisho, Friend Ndondo walibuka kuwa washindi. Niangalilia faida ya michezo kama na hii, unaweza ukaja kuangalia wewe mwenyewe ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea, ni mambo gani ambayo yalikwenda kuibuka. Lakini hii ni michezo ambayo ilipeperushwa moja kwa moja. Fainali hizi hawezi ukazipata eneo lingine. Deza amechukulia wenzio kombe kabisa kwa sevu moja ya penalti, na penalti ambayo Evariste alikwenda akajaribu kuweka kwenye nguzo, lakini nguzo zile hazikukubaliki kabisa. Ulikuwa na mimi Braziliano katika kipindi chote cha matangazo, na hapa nimefika hitimisho. Twende tukashuhudia mazawadi jinsi zitakavyotoka. Bye, tukutane katika kipindi kingine. Kila laheri.